Karibu mtazamaji kwa taarifa zaidi kwenye sehemu yetu ya pili hapa KTN News. Viongozi mbalimbali leo walikongamana pamoja na jamaa, marafiki na ndugu ya familia za waliofariki kwenye ile ajali ya basi ya Fort Ternan na eneo la Kericho na kufanya ibada ya wafu katika sehemu ya Kakamega. Maombi hayo maalum yalikuwa ya kuomboleza watu 51 waliofariki katika ajali hiyo kutoka eneo la magharibi.
Simanzi ilitanda baada ya miili 27 kuwasilishwa katika hafla ya ibada ya wafu eneo la Kakamega. Wengi wakishindwa kujizuia walipoona wapendwa wao waliofariki katika ajali mbaya ya Fort Ternan eneo la Kericho. Viongozi wa siasa wakatoa kauli yao.
We want to see the national government that is responsible for highway safety and security to tell the nation of Kenya what blueprint we have to stop these calamities on our roads.
It was not God's will that those who inspect public service vehicles did not do their job. It is not God's will that those who are supposed to enforce traffic laws did not do their job.
Ghadhabu za wanasiasa zilielekezwa kwa maafisa wa polisi na washikadau katika sekta ya usafiri wanaodai walizembea wakitaka wakamatwe haraka. Wanataka wahusika wawajibishwe kisheria.
Polisi ambaye alichukua hongo kwa roadblock from Nairobi to Kericho, we have 15 roadblocks. Out of the 15 roadblocks, hakuna polisi hata moja aliona kwamba hiyo basi ilikuwa overloaded. Mimi leo nataka kusema kama mumeshika mwenye basi, basi paka pia tushike mwenye polisi.
Serikali ifuatilie vizuri because these people have died and they have to be compensated.
Wanasiasa wakashindwa kuondoka bila ya kugusia siasa. Kuundwa kwa chama kimoja cha jamii ya Waluhya kukizua kizungumkuti, wengi wakiiona ahadi hewa.
Imechukua karibu mwaka mzima bado mnaongea, si ndio? Sasa sisi tukifika mahali tuamue njia yetu, msitulie.
Mgawanyiko ukizuka wazi kuhusu hatma ya uhusiano wa viongozi wa magharibi na naibu wa rais William Ruto katika siasa za mwaka 2022.
Ukizungumza na Ruto unatafuta rafiki. Without friends we are not going to go anywhere. I have decided to take the first step. I am talking to Mheshimiwa Ruto.
Kwamba Ruto is a competitor. Kwa hivyo hatuwezi kujipanga tujiunganishe and then we go to the competitor. That is, yani hiyo ni sayansi gani unataka?
Baada ya ibada ya wafu, familia ziliruhusiwa kuondoka na miili ya wapendwa wao, huku serikali ya kaunti ya Kericho na ile ya Kakamega zikiwapa walioathirika msaada wa maziko. Shughuli ya maziko ya watu 31 waliofariki katika ajali ya Fort Ternan kutoka eneo la magharibi itaanza hapo kesho na kuendelea katika maeneo mbalimbali. Willy Lusige, KTN News, Kakamega.
Familia ya aliyekuwa waziri wa fedha katika kaunti ya Garissa Idris Mukhtar sasa inataka mchakato wa kuchunguza na kuwashtaki waliohusika katika kumvamia na kumpiga risasi uharakishwe. Akizungumza nje ya mahakama ya Milimani, babake Idris, Daktari Aden Mukhtar, pamoja na wakili wa familia Charles Kanjama walielezea kutoridhika kwao na jinsi shughuli nzima imekuwa ikiendeshwa, hasa misingi iliyotumika katika kuachilia kwa dhamana washukiwa wawili wakuu kwenye tukio hilo.
Idris Mukhtar alivamiwa na kupigwa risasi mnamo Agosti tarehe 19 mtaani Kileleshwa hapa Nairobi. Takribani miezi miwili imepita baada ya mkasa huo. Watu saba waliwahi kukamatwa, wawili kati yao wakafikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kumvamia Idris Mukhtar. Lakini wiki jana wawili hao waliachiliwa kwa dhamana na mahakama.
The Chief Magistrate's Court had given them bail and the family went to the High Court contesting the grant of bail.
And the High Court said that the matter should be reconsidered by the Magistrates Court.
Ikizingatiwa mauaji ya hivi majuzi ambapo watu mashuhuri wameishia kukamatwa na kushtakiwa mahakamani, familia ya Idris Mukhtar ikiongozwa na babake Daktari Aden Mukhtar inahisi juhudi za kutosha hazijafanywa ili kumpa haki mtoto wao.
The family is currently quite concerned that nobody else has been arrested since the first two suspects who are not doing it on their own initiative were brought to court.
We are aware the DCI is facing frustration because we met him twice about this interference of the case. And I think that interference is coming from the clan elders and the political front from the Garissa County. So we believe and we can see that you cannot convince Kenyans. They can't convince Kenyans that you have cracked the case of Sharon. You've also cracked the case of Monica. But you cannot do that with the case of Idris. This is not convincing.
Licha ya wakili wa familia Charles Kanjama kutoa wito kwa washukiwa waliopanga uvamizi kushtakiwa mahakamani, babake Idris Aden Mukhtar anadai ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji haijafanya juhudi za kutosha, hali anayodai imechangiwa na mwingilio wa familia na koo za watu kutoka kaunti ya Garissa.
We are not ready for any blood compensation. You understand our culture. Somebody is killed, some they sit, then they think of blood compensation. We want the laws to take effect.
Ingawa makachero wanaoshughulikia uvamizi wake Idris walionekana kupiga hatua muhimu, mchakato mzima ulikumbwa na matatizo pale mmoja wa washukiwa wakuu David Mwai alipopatikana akiwa amefariki akiwa jela. Daktari Aden Mukhtar anashikilia kwamba kifo cha mwanawe kilitokana na uchunguzi aliokuwa akiufanya dhidi ya gavana wa Garissa Ali Korane kuhusu uhalali wa vyeti vyake vya masomo. Shadrack Miti, KTN News.
Rais Uhuru Kenyatta ameonya vikali yoyote ambaye anayenuia kushiriki kwenye wizi wa mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE inayong'oa nanga kumradhi kwa kipindi cha majuma mawili yajayo. Haya ameyazungumza wakati wa uzinduzi wa kongamano la siku 4 kuhusu masomo ya chekechea ambalo limewavutia zaidi ya wajumbe 500 kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika na hata nje.
Washikadau kutoka mataifa ya upembe wa Afrika na nje kwa siku ya pili mtawalia walikuwa wakikutana kwa warsha ya kwanza kabisa kuwahi kufanyika barani Afrika inayokusudia kujadili masuala ibuka kwenye sekta ya masomo ya chekechea.
One of the things that we are benefiting from with the Nurturing Care Framework is brought together these multiple domains: health, nutrition, early learning, responsive care. And I'm hoping that when our governments support programs, they will also be creating synergy across the multiple sectors that work for children and families and communities.
Rais Uhuru Kenyatta aliongoza uzinduzi wa warsha hiyo akatoa changamoto kwa magavana kuyapa kipaumbele masomo hayo ya watoto wakati ya umri wa miaka 4 na 5. Ripoti inayohusu masomo ya chekechea mwezi Julai mwaka huu inaashiria kwamba vituo vingi vya masomo ya chekechea nchini vinashuhudia msongamano wa watoto darasani sawa na ukosefu wa walimu na hata vifaa kamilifu.
Just recently, we introduced free milk in all our ECDE centers. Every child now gets a packet of milk 2 times a week. This will not only improve the nutrition of our children, but also increase concentration in class.
We have been able to register an enrollment of 77.1% in ECD with near parity between girls and boys.
There has been an increase in enrollment of preschool children from 2.7 million pupils in 2012 to 3.3 million in 2017.
Muda wa kung'oa nanga kwa mitihani ya kitaifa KCPE na KCSE unapogonga hodi, Rais Kenyatta akawaonya vikali wote wanaonuia kushiriki kwa wizi wa aina yoyote wa mitihani, huku akihakiki kwamba matayarisho kabambe yamewekwa kufanikisha mchakato mzima wa mitihani hiyo.
I condemn those who insist on corrupting our educational system And I assure you that we are coming for you. Our future as a nation depends on the quality of our students and professionals. This is what we depend on for our future, and we will continue to protect our children from unscrupulous conmen and women, for that matter.
Uzinduzi wa kongamano hilo lililohudhuriwa wanawake wa magavana 31 ni mojawapo wa njia za kuafikia lengo la 4 kuhusu elimu kwenye malengo endelevu. Cecily Wakesho, KTN News.
Baadhi ya wabunge wanalalamika kuwa raia wa kigeni hususan raia wa Uchina wanajishirikisha na kazi na biashara ambazo zinaweza kufanywa na Wakenya. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amesema kuwa serikali inatakiwa ichukulie swala hilo kwa uzito ili Wakenya wasiendelee kuwa maskini ilhali wageni wanapendelewa katika shughuli za ajira.
Sema ni ya kwamba wale watu wako nje ya Kenya wafanye kazi yao ya manufacturing huko. Kazi ya merchants and trading wacha iachiwe watu wa Kenya wale wamekuwa wakifanya biashara, juu hatutaki kuona mtu ambayo sio Mkenya anahoku bidhaa hapa Nairobi. Unahoku bidhaa kwani hawking, what kind of a skill is needed in hawking that a Kenyan cannot do? Ya kwamba siku hizi tunaona hata Mchina anachoma mahindi huku Nairobi. This is not a laughing matter because mimi kama kijana mbunge kijana naulizwa maswali mingi sana na vijana. Kazi muna create, hizo kazi ziko wapi? The kind of economy we have, a low economy, we cannot afford to share the few jobs that we have with foreigners. Na mimi nataka kusema hivi, kama kijana, kama mwanabiashara na kama mbunge, tunataka the government agencies watuambie kama wameshindwa kufurusha hawa watu ambao wanafanya biashara ile inafaa kufanywa na Mkenya wa kawaida. Na kama wameshindwa, hiyo kazi tutafanya, because we must guard the few jobs that we have, we must guard the few business opportunities that we have to protect our people, kwa sababu hawa ndio voters walitokea kama dhuraku dhuraku, na sasa dhuraku inaumia, na hiyo ndio ukweli wa mambo. Na vile rais wetu alisema jana, lazima hawa maofisa wake waajibike. PS kama wa trade haiwezekani kazi yake, yeye tu ana shida kwa Kenya Airways, anaenda nchi za ng'ambo. I want to challenge our PSs, especially for trade and industrialization. When is the last time you went to Nyamakima? When is the last time ulikanyanga ama mguu yako ilikanyanga Gikomba ama Githurai? Watu wetu wanaumia. Saa hizi hata Mkenya wa kawaida enda hata kama hiyo Githurai, enda Embu, enda Kisumu, you will not miss some several shops of some foreigners doing retail business. Nani amewapea permit? Na hiyo, how is it benefiting our economy? Lastly, so that I give
Maafisa kutoka vyama vitatu vya taifa la Somaliland mapema hii leo walifanya mkutano na viongozi kutoka chama cha KANU, lengo lao likiwa kupata maarifa kuhusiana na jinsi ya kujenga juhudi za amani baada ya uchaguzi. Maafisa hao ambao walioambatana na maafisa kutoka shirika la Saferworld pia wanatarajia kufanya mikutano kama hii na wanasiasa kutoka vyama vingine ikiwemo chama cha Jubilee, ikiwemo mojawapo ya juhudi zao za kujitayarisha kwa uchaguzi wao ujao.
Preparing to go into an election, and it's time that we shared that our experience also has not been very good when it comes to time, when it comes to our country is going into a general election. So we're telling them if need be, prepare well, don't rush it. Even if it means to postpone it so that you get it right, so long as we don't end up losing lives.
For the last 2-3 days, we have learned a lot from in terms of how to run political party, conflict resolution, or mechanism. So we like, I just don't want to say that much. It's been said. I just want to thank you. And we're still in a learning process, and we are glad that we are exchanging experiences, and hopefully we will invite you also as Kenyan political leaders to Somaliland when the time comes.
Mama wa Taifa Bi Margaret Kenyatta alifungua hospitali kuu mapema hii leo Jumatano katika kaunti ya Nakuru ambayo itakuwa inatumika haswa na kina mama kujifungua. Hospitali hiyo yenye vitanda 250 itatoa huduma ya kiafya kwa wanawake katika kaunti ya Nakuru na vile vile kaunti jirani zilizoko eneo la Bonde la Ufa. Mwanahabari Elfas Lagat na maelezo zaidi.
Bi Margaret Kenyatta aliwasili mwendo wa saa 4 asubuhi kufungua rasmi hospitali itakayotoa huduma ya kipekee kwa wanawake katika kaunti ya Nakuru na vilevile kaunti jirani zilizopo bonde la Ufa. Hospitali hii iliyojengwa kwa shilingi milioni 450 ina vitanda 250. Matarajio yakiwa hospitali itawezesha kina mama wajawazito na watoto wachanga kupata huduma bora ya kiafya.
Tunajua ya kwamba akina mama na watoto wetu wanaweza kupata matibabu bora na msaada up to date, latest technology.
With an institution like this, with adequate personnel to patient ratio, monitoring is adequate. We can be able to detect this timely and diagnose and treat accordingly.
Mihemko na mbwembwe zilinoga huku wakazi wa eneo la Nakuru wakijawa na furaha na kumpongeza Mama Taifa kwa juhudi zake haswa katika kuhimiza afya ya kina mama wajawazito.
Many names were considered, but when your name was brought on the table, there would be no name that would be better than yours. It is a crowning of your 5-6 years of hard work in that sector. And indeed, we found that all that this hospital stands for is also what you stand for. For better healthcare of our children, better healthcare of our mothers, and going beyond zero.
Japo idadi ya kina mama wanaoaga wakijifungua bado ni 375 kwa 100,000 wanaozaa, serikali imedokeza kwamba itazidisha juhudi za kukabiliana na visa vya vifo vinavyotokea wakati wanawake wanapojifungua.
Through the Linda Mama program under the National Health Insurance Program, the Kenya government has assured free deliveries for mothers and free antenatal services in public hospitals. This program has made significant improvement in the overall health status of mothers in line with Kenya's long-term development agenda for universal access to healthcare for women. And I urge all mothers to enroll in this program and take advantage.
Hospitali hii imepewa jina ya Mama wa Taifa na itatoa huduma kwa kina mama takriban milioni 1.6 wanaoishi katika kaunti ya Nakuru na vilevile wanaoishi kaunti zinazopakana na Nakuru. Elphas Lagat, KTN News.
Na hatimaye serikali ya kaunti ya Nyeri itachukuliwa hatua za kisheria iwapo itafeli kukabana na janga ama kupambana na janga la taka ambalo linaloshuhudiwa katika kaunti hiyo. Hii ni kulingana na kamati ya kitaifa inayohusiana na malalamishi ya mazingira. Katibu katika kamati hiyo Daktari John Chumo ameipa serikali hiyo makataa ya siku 14 kuelezea mikakati ambayo imewekwa, la sivyo waishtaki serikali ya kaunti hiyo. Ibrahim Karanja anaeleza zaidi.
Tangu jadi hili ndilo limetumika kama eneo la kutupa taka mjini Nyeri. Madhara yake yakiwaacha baadhi ya wakazi kwa wasiwasi mkubwa, wengine wakilazimika kuhama. Lakini leo hii kamati ya kitaifa inayohusiana na malalamishi ya mazingira NECC ilifika hapa ili kutathmini hali na matokeo yake.
There is need to relocate the dump site to a more suitable place so that more processing of the waste can be done efficiently and in order with or within the law of EMCA.
Hali halisi hapa iliibua maswali mengi, haswa ikizingatiwa kwamba upo mgao wa pesa uliotengwa kwa kazi hii, wabunge wa kaunti wakitishia kuwachukulia hatua wahusika.
The CC in charge is letting the assembly and the Nyeri as hold down. If there's no money, we could understand. But they came, they asked for the budget, we passed it last year. And now that is a year ago since then, and we cannot see any improvement.
Maji yalimzidia unga afisa huyu wa serikali ya kaunti alipojaribu kueleza sababu zilizochangia hali hii. Kwa wakati mmoja akielekeza kidole cha lawama kwa tume ya ardhi nchini kwa mwendo wa kobe katika kutekeleza wajibu wake na kupelekea kamati hiyo kuwapa makataa.
The money is already there in the budget. So if even today the National Land Commission tells us we can go ahead, we just buy the land.
We have given both NEMA and the county government to give us a report in the next 14 days. Within the next 14 days. Failure to that is actually we shall actually take them to in accordance with the law. And the law means we shall actually do what we call a litigation. We shall be able to take them.